Nakwambia Rebeka katuchukia ukoo mzima. Yaani anakwambia hivi anatamani hata leo aje amwage sumu hapa nyumbani wote tufe. Yaani kanitoa nduki, yaani hapa nilipo sina. Nimekimbia nusu kuvunja mguu. Yule dada yule. Hivi lakini huko mmelaaniwa. Na yule anaonekana yule Rebeka angelikuwa na dawa angetumaliza. Na hapa anapoonekana lazima tu atatafuta dawa na atatumaliza huko. Yaani mimi nimechoka.
Mwanangu Dennis, karibu.
Ah, mama.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Karibu kwenye kiti.
Salama zako nyumbani. Asante. Aisee, pole sana.
Asante.
Pole na majukumu.
Na wewe hongera pia.
Ndio. Vipi, mlifika hospitali salama?
Tulifika salama.
Aisee.
Tumerudi salama.
Anataka kuoga. Kuloga. Anatuloga ili apate nini haswa, hadi kabisa aloge. Tizo naye alafu ni chombo.
Samahani, nilikuwepo mbali. Mtandao kidogo ulikuwa ushiki. Ngoja nione mara moja.
Haya, sawa.
Au mama. Muona mtoto? Ah, vizuri. Nashukuru sana mama kwa msaada ulionifanyia maana.
Nimekutana na kitako hapo.
Karibu. Karibu tupo.
Jirani, habari?
Salama, habari.
Kwema.
Karibu.
Jirani. Wewe wa kumnyima maji mke wangu kweli?
Kwani maji ni yangu au ni ya Nzengo?
Sawa, maji ni yako. Ndio kumnyima maji mke wangu kweli?
Kwa kitendo mlichokifanya sijakipenda.
Sawa, umemnyima maji. Na hayo maneno ya nini? Na yaani hayo maneno yanatokea wapi kwanza?
Maneno hata kwenye kanga yapo. Upo.
Niko napita pita ndo akanipa hizo habari. Nilikuwa hata sina taarifa. Nikakupigia simu na wewe upatikane. Kaona ngoja nije moja kwa moja mpaka nyumbani.
Sawa.
Lakini mama, mimi nataka kujua. Mbona huyu mtoto naona kama vile hanifanani? Maana midomo imekaa hivi.
Hapana, kwa miezi hii huwezi kujua nani aliofanana. Kwa hiyo tunatakiwa tusubiri kwanza mpaka siku zifike hata 40 au miezi miwili, tutajua nani aliofanana. Kwa sababu hata mimi kipindi natoka hospitali nilikuwa namchunguza sana yule mtoto nione kama amefanana na wewe au la.
Ila wewe unavyoona najaribu kwenda naye mama kweli. Maana unaona masikio yenyewe yamekaa hivi. Sasa mimi kweli mama, hebu niangalie mama, mimi mwenyewe masikio yamekaa hivyo kweli.
Sije nikasikia tatizo la aina yoyote. La sivyo tutaonana wabaya.
Ni sawa. Mnavyotaka nataka, msivyotaka nataka. Upo. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Sawa? Ukishindwa miguu yako itakusaidia.
Unasemaje wewe? Hivi unajua jinsi nilivyo na hasira? Ninaweza nikakumeza mimi hata sasa hivi hapa. Pumbavu wewe. Yaani mamtu mengine yanaweza akakuharibia siku. Yaani ningekukamata ningekumeza wewe. Babu wewe.
Hayajakaa hivyo. Subirie kwanza hizo siku.
Sawa, ndio maana nasikiaga watu kwamba mtoto akizaliwa sijui anakaa ndani siku 40. Kwa hiyo ili mradi kwamba akija kutoka nje ndo anatoka, yani ana sura ya mtu anayofanana.
Ndio.
Basi sawa, ngoja tusubiri tuone.
Lakini kule hospitali huyu mwanamke mke wako yaani muoga sana. Yaani ilikuwa kelele pale hospitali. Manesi wote waliitana, yaani
Yaani kwa kweli, yaani kwa hili sikubaliani nalo. Lazima huyo mtoto asiishi, wote tukoswe. Sitakubali kwa hili. Hii ni dharau. Lazima nitende jambo. Pinga kabisa huo. Sikubaliani na hili.
Kwa nini najikuta naingia kwenye matatizo ambayo hayanihusu? Hapa cha kufanya nikamweleze dada Loveness.
aisee, ilikuwa muoga tu.
Changamoto ilikuwa ni nini? Uoga.
Uoga, yaani muoga sana.
Sawa. Lakini si hamna tatizo.
Wala hakuna tatizo lolote lililotokea pale zaidi ya hiyo tu uoga ndio unamsumbua.
Sawa.
Alijifungua tu salama salimini. Kwa hiyo mambo naona yanaenda vizuri. Kwa hiyo tuangalie tu kuhusu huyu mtoto yetu au tumesingiziwa.
Sawa.
Hili ndio jambo lililo zaidi.
Sawa.
Ah, dada. Dada. Ah. Asante, unaenda wapi?
Karibu, karibu dada Anita.
Asante.
Karibu hapa.
Naona uko na wangea tunapembelezana.
Nakwambia hivyo ananisumbua huyu, acha tu hapo.
Aha, jamani, mbona mnaandika hivi?
Mbona tu Wangele ndio wametukalisha tu hapo nyumbani.
Lakini naona wewe mambo.
Yaani msumbufu huyu wa kulialia tu.
Ah, wewe unanyamaza, mbona hivi fanyiwa baba yako?
Dada bwana, amfanua babake huyu.
Niambie. Ndio amefanana kweli.
Kaka njoo tukalie kwa huku.
Haya, sawa.
Karibu.
Asante. Mama nimemkuta.
Mama ametoka, ameenda kanisani.
Ameenda kanisani.
Si unajua leo Jumapili.
Leo Jumapili eti.
Ameenda kanisani.
Mambo mengi kwa sababu mpaka siku ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Kaka, karibu sana.
Asante. Leo wenyewe nimeshashinda kutulia nyumbani, nimekuja hapa naona toka. Ulikuwa unaenda wapi?
Huu mguu ulikuwa kwako, nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu. Basi sawa, na mimi nishakuja hapa tuyamalizia hapa hapa.
Hivi kaka, una taarifa gani
Taarifa kuhusu nini?
kuhusu mkeo?
Mke wangu kufanyaje? Loveness huyo au?
Ndio.
Hamna taarifa yoyote kuhusu Loveness. Vipi kwani?
Kajifungua.
Kajifungua Loveness?
Ndio.
Ah, kwa sababu nimeshaachana naye, mimi sina hata muda naye. Kwa mimi hata simwazii kabisa. Vipi kwani?
Ah.
Sasa dada,
Niambie.
ndugu yangu, kila juzi nikapata maji kwa Rebeka, nikamkuta Rebeka. Nakwambia ni mzee wa kuchota maji.
Sababu ya kuzuia kuchota maji.
Yeye dadangu hapa anakuambia mimi sielewi sababu ni nini. Yeye anakuambia sababu ni nini sielewi.
Hebu kwanza sijaelewa. Rebeka gani unayemzungumzia?
Si Rebeka huyu dadake kachoka.
Huyu wifi yangu?
Huyo huyo.
Mimi sijapenda kuhusu huyo mtoto.
Dada, achana nayo hayo. Asikuumize kichwa. Wewe achana nao. Nishaachana naye, unakaa unafuatilia. Achana naye huyo.
Hapana, kumbuka kwetu huwa hatuachi wala kuachi.
Najua, lakini mimi hajaniacha. Mimi ndio nimemwacha kwa sababu mimi ndio niliyemfukuza. Kwa hiyo sina shida na nimemfukuza kwa sababu inajulikana.
Hapana kaka, ukimfukuza kumbuka mmezaa watoto, hao watoto wataishije?
Yeye dadangu kilichonipata. Yeye sina hadi na wale dada. Si nikaenda kuchota maji. Nikafika nikamdanganya na tukafahamiana vizuri kama kaka. Nikamuulizia maji, ananiambia maji yapo lakini sikuji kuchota.
Isitoshe, mdogo wake na Dennis amekuja hapa nyumbani, amekuja kufanyia fujo. Hivi wewe bado tu unasema kwamba huyo mtoto tumwache hai?
Achana nao. Acha waendelee na maisha yao.
Unasemaje?